Kenya ni moja ya mataifa barani Afrika yatakayolazimika kusubiri hadi mwisho wa mwaka huu wa 2021 ili kupokea dozi milioni 2.5 za chanjo ya COVID-19 aina ya AstraZeneca zilizotarajiwa kuletwa mwezi huu wa Mei kutoka India. Kwa sasa India ingali chanzo cha pekee ya chanjo hiyo kupitia mpango wa COVAX.
There are some countries under the COVAX facility with about 93 countries. There are some countries that have not even begun vaccinating their people because no deliveries have been made even for the first dose.
Hata hivyo, India sasa inarekodi kati ya visa 200,000 hadi 400,000 vya maambukizi ya korona kila saa 24, hali ambayo imeifanya serikali yake kuongeza juhudi za kutoa chanjo kwa raia wake. Aidha, mataifa mengine yanaonekana kuzuia chanjo bila ya sababu maalum.
As the developing countries, we have vaccinated a very small proportion of our population. If the first world think that they can be able to protect the population and not support the developing world to be able to vaccinate, the developing world will become a hotspot for mutation of the virus, which will also negate their efforts in vaccinating and protecting their populations.
Alisema hayo mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya Daktari Patrick Amoth, akiashiria kuwa kusubiri huko hakutawafaa Wakenya, ila kuna matumaini ya dozi zaidi za AstraZeneca kuletwa Kenya hivi karibuni.
Within the African Union platform, of course, DRC Congo, for example, did not use the AstraZeneca, so we are also talking of redistribution within the African region. So we are having bilateral discussions with other countries to see if they are not able to use their vaccines, can we be able to share?
Hapo mbeleni, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe aliashiria kuwa kupitia mpango wa Muungano wa Afrika AU na ule wa COVAX, Kenya inatarajia dozi milioni 1 ya chanjo ya Pfizer na milioni 1 ya chanjo ya Johnson and Johnson.
The Pfizer vaccines are supposed to be stored at minus 70. And what we are doing is that at the same time as we are acquiring the vaccines, we are also acquiring the fridges, the special fridges that we are supposed to use.
Taifa la Marekani kwa upande wake limetoa ufadhili wa zaidi ya dozi milioni 20 za chanjo aina tatu, Pfizer, Moderna na Johnson and Johnson. Dozi hizo zitawasilishwa barani Afrika pamoja na dozi milioni 60 za chanjo ya AstraZeneca. Swali linalosalia miongoni mwa Wakenya sasa ni lini watapata chanjo hizo. Ben Kerera, K24, saa 1.